DUWASA inayo mabwawa mawili mahususi kwa ajili ya kutibu maji taka katika chuo kikuu cha UDOM pamoja na hospitali ya Benjamin Mkapa. Chimbuko la mradi huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na ongezeko la watu baada ya serikali kuhamia katika jiji la Dodoma, miundombinu ya kuondosha na kutibu maji taka imekuwa finyu na inayo haitoshelezi. Aidha, ufanisi wake ni mdogo kutokana na wingi wa majitaka yanayohitaji kukusanywa na kutibiwa kwa siku pamoja na uchakavu wa mtandao uliopo. Ili kutatua tatizo hili, serikali kupitia mpango wa maendeleo ya sekta ya maji ilipendekeza kuongeza na kuboresha mtandao wa ukusanyaji na usafirishaji wa maji taka na pia ujenzi wa mabwawa mapya ya kutibu maji taka katika jiji la Dodoma. Makubaliano baina ya serikali ya Tanzania na serikali ya Korea ilifanyika mwaka 2018 ili kutekeleza mradi huu, ambapo study ya awali kwa maana feasibility study ilifanyika na ilifanywa na kampuni ya Saman Corporation ya Korea. Serikali ya Tanzania iliomba mkopo wenye masharti nafuu kupitia mfuko wa ushirikiano wa maendeleo ya uchumi kwa maana ya EDCF kupitia Exim Korea kutekeleza mradi huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo ya mradi huu. Mradi huu wenye hatua ya usanifu na ujenzi unatarajiwa kutekelezwa kwa kipindi cha miezi 49 kwa ujumla wake kutoka tarehe ya kusaini mkataba na mshauri ambaye ni leo. Awamu ya kwanza, mhandisi mshauri atafanya kazi kwa miezi 13, na katika miezi 13 hii atafanya usanifu, lakini baada ya usanifu ataandaa tender documents, lakini pia atashiriki katika kuhakikisha kwamba tunapata contractor ambaye atatusaidia katika kutekeleza mradi huu. Lakini katika awamu ya pili itatumia miezi 36 ya ujenzi wa mradi wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyofahamu miradi ya maji taka inakuwa kidogo iko complicated kwa sababu maji yote lazima kutoka katika kata 14 zilizopo ambazo zina mtandao wa maji taka na 14 zinazoenda kuongezwa, maji yote lazima yalazimishwe kuelekea Nzuguni. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo watachimba mita 2, pengine mita 10 kwenda chini, ili mradi maji yote yakubali kwenda Nzuguni. Kwa hiyo ndio maana unakuta inachukua muda mrefu, lakini ukizingatia kwamba sasa hivi maeneo mengi yashajengwa na kuna miundombinu mingine ya taasisi nyingine. Mradi huu unalenga kuhusisha usanifu na ujenzi wa mabwawa mapya 16 yenye uwezo wa kutibu takriban lita milioni 20 kwa siku, usanifu na ujenzi wa bomba kubwa kwa maana trunk main kilomita kama 107.5, lakini ubadilishaji wa mabomba chakavu kilomita 2.5, lakini pia na ukarabati wa kilomita 2.1 za mtandao wa majitaka. Aidha, mradi unalenga usanifu na ujenzi wa mtandao midogo midogo kwa wastani wa kilomita kama 86.5 na kuunganisha wateja wapya wasiopungua 6383 katika kata 14. Mradi huu unategemewa kuongeza huduma ya maji taka kutoka 20% ya sasa kwenda mpaka 45%. Malengo mahususi ya mhandisi mshauri ambaye tunasaini leo ni kupitia usanifu wa zamani na kuandaa nyaraka za usanifu mpya unaoendana na hali halisi ya sasa, kwa sababu usanifu wakati unafanyika hata serikali ilikuwa haijahamia Dodoma. Kwa hiyo lazima afanye usanifu upya, aangalie majengo ambayo yameongezeka na kata ambazo zimekuwa populated zaidi ili kuweza kuleta kitu ambacho kinaendana na uhalisia. Lakini pia ni kusaidia mchakato wa zabuni kupata mkandarasi wa ujenzi wa mradi, lakini pia kusimamia mkandarasi katika ujenzi wa mradi. Kumsimamia pia kuendesha, atasimamia na kuendesha mafunzo ya kuijengea uwezo DUWASA. Kwa maana mifumo inawekwa, lakini lazima kujengewa uwezo kwa wataalamu wetu namna ya kuhakikisha kwamba hii mifumo inaendelea kuishi miaka kadri inavyowezekana. Na kazi nyingine zitakazohusiana na mradi huo zote zitakuwa ni majukumu ya mshauri huyu. Gharama ya mradi huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, usanifu na ujenzi wa mradi huu unategemea kugharimu dola za Kimarekani milioni 70 sawa na shilingi za Tanzania bilioni 164.8 kwa ujumla wake. Hii ndio loan agreement ambayo ilikubaliwa na serikali, lakini gharama ya usanifu na usimamizi ambayo ndio mkataba tunaosaini leo na mhandisi mshauri huyu, mkataba wa usanifu na ujenzi na usimamizi wa ujenzi wa mradi huu unagharimu kiasi cha dola milioni 5,225,000 sawa na takriban shilingi bilioni 12.3 za Tanzania. Hatua za utekelezaji wa mradi huu, mradi umefikia katika hatua ya kusaini mkataba kama unavyoona leo tunasaini kati ya DUWASA na mhandisi mshauri ambaye ni DOHWA Saman Mcheiri Joint Venture in association with Intech Tanzania Limited.
Hii hatua tuliyoifanya leo, Mheshimiwa Waziri, tukushukuru sana na jopo lako Umetupa kickstart. Manake katika hizi kazi kama hujaanza na hii hatua huwezi kwenda. Hii hatua kwenye miradi hasa hii mikubwa lazima ifanyike. Hii haina kubabaisha. Lazima ifanyike. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba kwa kushirikiana na wenzetu wa Korea ambao baadaye utaisemea vizuri tu, kwa Dodoma hii hatua tulihitaji sana, kwa sababu mabwawa tulionayo sasa kule Swaswa yameelemewa na hasa yamezidiwa baada ya kuwa serikali imehamia Dodoma. Kwa hiyo hili ni jukumu ambalo sisi kama watendaji tunatakiwa tulifanye, tulisimamie kwa umakini kabisa, kwa sababu na wewe mwenyewe ulishasema kama mradi umeanza basi ukamilike kwa wakati. Kwa hiyo ile miezi 13 tulioambiwa, consultant, you have only 13 months to make sure that you have the contractor in place. So that goes without saying. We will not extend. If you can do it even little less than 13 months, to us it will be a privilege. So you need to commit here yourself to make sure that we have the contractor after 13 months from today. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, wakishamaliza hiyo kazi na tukapata mkandarasi, kazi inaanza mara moja. Kwa hiyo sisi watendaji itakuwa ni kusimamia utekelezaji ili huko mwaka 26 mwishoni 27 basi Dodoma iwe sijui mji gani mzuri. Ile mizuri mnayoifahamu duniani, basi na Dodoma itakuwa hiyo hivyo.
Mimi kwangu leo najiona kama mwenye bahati. Kazi ya naibu waziri asilimia kubwa unajikita kwenye kujibu maswali bungeni. Mimi nilipata bahati ya kuteuliwa kuwa naibu waziri wa maji 2017. Basi nilikuwa nikipigwa maswali mengi sana yanahusiana na ujenzi wa majitaka katika jiji hili la Dodoma. Na yakumbuka majibu yafuatayo: Mheshimiwa Spika, serikali ipo hatua ya kumpata mhandisi mshauri. Kwa hiyo haya ndio yalikuwa ni majibu. Lakini nataka niseme dhati ya moyo hayawi hayawi leo yamekuwa. Kwa dhati kabisa nitumie nafasi hii moja kumshukuru sana rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa dhamira yake njema kabisa juu ya kuhakikisha kwamba pamoja na kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji maeneo mbalimbali ya Tanzania na katika jiji hili la Dodoma, lakini kwa dhati ya kuhakikisha kwamba ana invest pia katika eneo la maji taka. Ndugu zangu, lazima mkubali kujiuliza kwamba tumekuwa sisi kama Wizara ya Maji mmetuona tukikagua miradi ya maji kwa maana ya matenki ya maji, kufurushana na wakandarasi kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini lazima mjiulize, hivi haya maji masafi ambayo tunayotumia yanakwenda wapi? Kwa hiyo tumepewa takwimu hapa kwamba haya maji tunayoyatumia kwa matumizi ya maji ya kunywa, kuoshea vyombo ama kuoga na matumizi mengine wa kadha wa kadha, lakini swali la kujiuliza, yanakwenda wapi? Tunaambiwa kwamba 80% ya yale maji ambayo tunayatumia basi huwa maji taka. Kwa hiyo maji taka tusipoyawekea utaratibu mzuri, maana yake tunaingia katika eneo zima la uchafuzi wa mazingira. Na uchafuzi wa mazingira umekuwa na athari nyingi sana, na mazingira yana tabia moja tu. Ukiyalinda yatakulinda, lakini usipoyalinda yana sababu ya kukuadhibu. Kwa hiyo hizi ni jitihada kubwa kabisa ya kuhakikisha kwamba swala la uchafuzi ama kukabiliana na mazingira tunakwenda nalo vizuri. Eneo hili hasa la usafi wa mazingira kwa maana ya maji taka ni eneo kama wizara, kwa kweli dhati ya moyo, kama kiongozi wa wizara hatujafanya vizuri. Ni eneo ambalo uwekezaji wake hatujawekeza kwa kiwango kikubwa sana. Nitawapa mfano. Katika jiji hili la Dodoma tuna kata takriban 41.
Lakini mtandao ambao umeweza kufanikiwa na kufikiwa na eneo hili la mtandao wa maji taka ni kata 14 tu, na inatupa 20% tu ya mtandao huo wa maji taka. Leo tuna maji ya Nzuguni, lakini tuna mpango wa ujenzi wa bwawa la Farkwa. Ni kwa ajili ya kuhakikisha jiji la Dodoma linakuwa na maji. Leo kumekuwa na ongezeko kubwa sana la watu. Je, maji hizo na jitihada ambazo zinazofanywa, maji haya maji taka yanaelekea wapi? Nafikiri huu ni muda mwafaka. Unaweza ukajiuliza tuanze lini, lakini Mheshimiwa Rais amesema tuanze sasa. Haya ni maono mema ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha swala la miundombinu ya maji taka basi iende sambamba na ujenzi wa miundombinu kwa ajili ya watu kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Ujenzi wa mradi huu tunaambiwa tuna package mbili, tuna awamu ya kwanza na awamu ya pili. Awamu ya kwanza ni jambo zima la usanifu. Usanifu wa mradi, mradi uweje? Mabwawa yanatakiwa yawe wapi? Mabwawa haya, kwa maana huu ni mradi mkubwa, utaweza kujenga mabwawa 16. Na mabwawa haya yatakuwa na uwezo wa kutibu maji lita milioni 20. Haijawahi tokea. Mpigeni makofi mengi sana Injinia Haruna. Huu ni mradi mkubwa ambao utakuwa kazi hii tu package moja tu ya usanifu unatumia zaidi ya bilioni 12. Leo tumesaini hapa. Lakini huyu bwana ana kazi ya miezi 13 kwa ajili ya kuusanifu huu mradi. Akisha usanifu huu mradi, maana yake sasa tunaenda kumpata mkandarasi. Mkandarasi naye atapewa muda wa miezi 36 juu ya utekelezaji wa mradi huu. Sisi viongozi wa wizara hii ya maji, sisi jukumu letu kuhakikisha kwamba tunausimamia. Mhandisi mshauri ameshapata kazi, hana kisingizio, na katibu mkuu ameeleza bayana kwamba hatutaki tena bra bra maneno hapa, ni tunachotaka ni utekelezaji tu. Kwa hiyo tutaupa usimamizi wa ukaribu kuhakikisha kwamba usanifu unakamilika kwa wakati, na tutafurahi zaidi kama tunauweza kuwafanya huu usanifu hata chini ya miezi hiyo 13, tutafurahi zaidi. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri wahandisi wetu washauri, kwa maana DOHWA, na imani kazi hii mkiifanya vizuri, basi mna kazi nyingi zaidi kuzipata katika wizara yetu ya maji. Tunaamini uhandisi ushauri utafanyika kwa wakati na utazingatia viwango vinavyotakiwa, lakini pia uende sambamba na upatikanaji wa mkandarasi kwa wakati. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukuahidi kwa maana ya kaimu wetu na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wetu, sisi tutaufanyia kazi na tutausimamia kwa ukaribu, kwa sababu ni mradi ambao ahadi yake ulikuwa wa muda mrefu sana. Ni mradi ambao utekelezaji wake uliahidiwa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo wali mtamu sana kwa maini, ukikaa sana unakuwa kipolo. Kipolo kikikaa sana kinachacha, mwishowe kinaumiza tumbo. Kwa hiyo hii ni nia njema ya rais wetu, na sisi kama viongozi wa wizara, nikiwa na naibu waziri wangu hapa, hatutokuwa kikwazo. Kwa hiyo Dodoma mmeona jitihada, juzi tulikuwa Nzuguni. Tuna mradi wa muda mfupi kabisa wa zaidi ya bilioni 5. Ambapo tuna visima zaidi ya 5 pale ambao venye uwezo wa kuzalisha maji zaidi ya lita milioni 7, ambapo wananchi takriban 75,000 watanufaika maeneo ya Nzuguni, maeneo ya Kisasa, maeneo ya Swaswa na mpaka Ilazo pale ninapoishi mimi mwenyewe. Haya sio mapenzi, haya ni mahaba jamani. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri, lakini mkurugenzi Joyce Msiru tunakupongeza sana.